Sasa umeona walichokifanya JKT ndicho ambacho itakiwa Simba wakifanye, kuwalazimisha sare Young Africa. Simba walishindwa hata kuwalazimisha sare Yanga, ila JKT kaweza.
Unajua Kaweza.
Nani asifiwe? Mwalimu wa JKT au wachezaji wa JKT au kiwanja kile chenye tukipe sifa yake? Man of the match.
Ni kiwanja.
Unajua kila mchezo huwa na approach yake.
Yeah.
Kila mchezo huwa na approach yake.
Ndio.
Na ukiangalia Simba ameshindwa kuchukua point kwa Yanga msimu huu, lakini Azam ameweza, EF imeweza.
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo uweze ukasema kwamba EF ni bora kumzidi Yanga au kumzidi Simba au Azam ni bora sana kumzidi Yanga kwa sababu amechukua point kwake. Hapana, kila mchezo huwa na approach yake.
Ukitumia kigezo hicho ndio.
Lakini pia
Wewe Shalom, ukitumia kigezo hicho ndio.
kwa haraka haraka pia kwenye swala la uwanja, mimi kwangu mimi nawapongeza mamlaka waliosema zile timu ziende zikachezewe pale, kwa sababu hata leo kuna mchezo ambao unachezwa majira ya saa 4 pale ambao ni JKT Queens wanacheza na Amani Queens pale pale kwenye ule ule uwanja.
Pale pale. Pale pale.
Kwa hiyo ingekuwa ni ajabu sana kwamba timu nyingine ziende zikacheza, na kabla ule mchezo wa Yanga na JKT kuchezwa kulikuwa kuna timu nyuma yake zimeshatoka kucheza ambazo ni timu za championship. Sasa kwa nini useme kwamba Yanga asiende kucheza pale? Kwa sababu ana professional player kwamba ndio aweze kucheza pale. Lakini pia kitu kingine tunatakiwa tuelewe kwamba Yanga ana uwanja wa Kaunda. Lini Yanga amepeleka timu kwenda Kaunda kucheza? Kwa nini wanatoa lawama kwa timu nyingine zenye viwanja?
Mimi nadhani hoja sio kutoa lawama kwa labda kwa Yanga kucheza pale.
Yeah.
Mechi zote ambazo zinafanyika pale, je, ule uwanja unafaa kwenye kuchezea mechi?
Hilo
Yaani tuondoe kwenye mechi ya jana.
sasa ni swala la mamlaka.
Ya jana.
Ehe.
Je, hao mamlaka wanawaza hicho kitu?
Ehe. Ni uzembe wa mamlaka. Kwanza kuruhusu uwanja kuchezewa, lakini pia kitu kingine, sheria za viwanja zinasemaje?
Yes.
Kwa sababu kweli uwanja ule ni hatari kwa timu ambazo zilikuwa zinacheza, lakini pia uliondoa ladha ya mchezo. Hatukushindwa kupata ladha ya mchezo kamili. Lakini ingekuwa ni ngumu sana kusema uwanja usichezeke kwa sababu Yanga ameenda.
Anacheza. Ndio.
Ehe. Tukiachana na hayo, jana Simba pia alikuwa Zanzibar.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo itakuwa ni topic kubwa kabisa ndani ya chimbo.
Kabisa. Ndio.
Kwa hiyo nisijadili sana, tutazungumzia kwenye chimbo.
Taitazamia kwenye chimbo pale.
Siku ya Aprili 21 kulikuwa kuna mchezo wa CAF Confederation ambao ulitakiwa uchezwe pale nchini Algeria. Alikuwa ni Usma ya mwenyeji wa mchezo ambaye ndio bingwa mtetezi wa kombe hili la shirikisho. Alikuwa anamkaribisha RS Berkane, naye pia bingwa wa zamani wa michuano hii kutoka Morocco. Sasa kitu ambacho kilitokea, nadhani mwenzangu Kibe alishakuja kuzungumzia nini kilitokea.
Ndio.
Ni kwamba mamlaka za nchini Algeria ziliwanyang'anya jezi ambazo wachezaji wa RS Berkane walikuja nazo siku husika kwenye mchezo, kwamba hizi jezi ndio tutakuja nazo tutachezea kwenye huu mchezo. Kilichotokea kilikuwa hiki: mamlaka za nchini Algeria wenyewe kitaifa wanasema kuna eneo moja pale Sahel Magharibi kwamba hilo eneo wanasema ni la kwao Algeria. Sasa kilichotokea ni kwamba RS Berkane walikuja na jezi ambazo zina ramani ya nchi ya Morocco na bendera ya nchi ya Morocco. Wenyewe walichosema ni kwamba zile jezi kwa sababu zina ramani na bendera ya nchi ya Morocco hawaitambui, kwa sababu ile bendera, ile ramani ya Morocco inajumuisha ikiwemo lile eneo ambalo wenyewe Algeria wanasema ni la kwao. Kwa hiyo wakanyang'anya zile jezi, wakawapa jezi nyingine ambazo zilikuwa hazina ramani wala bendera ya Morocco. RS Berkane waligoma kwenda kwenye mchezo, wakasema sisi hatuwezi tukacheza kwa sababu jezi tulizotakiwa kuchezea ni hizo mmezichukua. Sasa iko hivi, CAF kwenye kanuni za CAF, sheria za mashindano, sheria za CAF za mashindano ya CAF Confederation, lakini pia hata CAF Champions League. Kanuni ya 11 ibara ya 3 inasema endapo timu mwenyeji itahusika kufanya vitendo vyovyote vya usumbufu na vurugu vitakavyopelekea mchezo kuharibika, basi timu mwenyeji itahusika moja kwa moja kwamba itahesabika kwamba imepoteza mchezo, lakini pia itaondolewa kwenye mashindano. Hiyo ndio sheria ya CAF inavyosema. Sheria ya kanuni ya 11 ibara ya 3 inasema hivyo. Sasa kwa hiyo tutegemee jambo lolote linaweza likatokea. Na hili jambo sio mara ya kwanza. Kwa mfano, mwaka 1954 Israel alikuwa ni timu ambayo iko katika shirikisho la Asian Football Confederation, shirikisho la soka la Asia. Sasa kilichokuwa kinatokea kilikuwa kinatokea kama hivi hivi. Kuanzia mwaka 1954 Israel alikuwa anashiriki michuano ya AFC, Asia Football Confederation, au unaweza kusema Asian Cup. Kilichokuwa kinatokea, Israel alikuwa akikutana na hizi timu nyingine walikuwa wanagoma nazo kucheza. Kwa mfano akikutana na Saudi Arabia, Lebanon, wanagoma kucheza. Mwaka 1964 Israel ilichukua kombe la Asian Cup. Lakini baadaye mwaka 1974 Israel alilazimika kujitoa kutokana na sababu kama hizi hizi, timu nyingine kugomea kwenda kucheza nayo. Kuna muda Israel alienda kushiriki kombe la dunia mwaka 1958 kwa sababu hakuna timu iliyokubali kucheza nayo.
Yeah.
Ehe. Kwa hiyo shirikisho la soka la Asia wakaona bwana, ili tusiharibu mashindano, wewe unaweza ukajitoa. Israeli kweli akakubali kujitoa. Sasa na hapa ili ambalo limetokea kwa RS Berkane na Usma ya Algeria.